Kwanza naitwa Moses Ambrose au Zidane wa Mblati zote ya mzee wa Simba Ulaya. Unajua unapocheza na Mazembe, unajua Mazembe ni mabingwa Afrika karibu kama mara 5 hivi. Kwa sisi tumecheza na mabingwa Afrika. Kwa sio kama zile timu zile za ajabu ajabu. Kwa tumecheza na timu ambayo mwalimu wetu ni mgeni, kwa hiyo alitaka ajue ni kitu gani cha kusababisha timu yetu, kwa sababu sisi vivyo tuko kwenye makundi. Japo makundi kundi lao na kundi letu liko tofauti. Anaangalia uwezo wa timu yetu na uwezo wa Mazembe. Yani amepata kipimo tosha kana kwamba mbele ya safari kaka wewe, kama kawaida yetu tunavyojua tena kwa Mkapa huwa atoki mtu. Kwa hiyo tusio na wasiwasi na Simba zangu, Simba yetu iko vizuri kabisa, tusio na wasiwasi wa aina yoyote kaka.
Timu ambazo mnaenda kukutana nazo ndio timu za aina ya TP Mazembe. Pengine labda timu yako ambayo unaiona, unaona kama inaweza kushindania kuingia katika nafasi ya robo finali.
Kaka, kwa timu yetu hii jinsi ninavyokuambia mimi, jinsi nilivyoiona na uchezaji wao, na narudia kukuambia Mazembe ni timu kubwa, lakini mbele ya safari kwa hizi timu za ajabu ajabu hizi ambazo za kawaida ambazo tumeingia nazo kwenye kundi, wale nani wa Sudani na wa Vita kaka wachomoi kwa uwanja hapa, ile staili yetu ya Simba Sokuku na Simba Nyati hapa watoboi, na kwa Mkapa atoki mtu. Piga ua, lazima tuwaue kaka.
Mwaka jana imekula 5 kwa Waarabu.
Pasi 1000.
Mwaka huu mnaenda kucheza tena. Mmekula 5 na AS Vita, mnakuja kucheza nao tena.
Kaka, ule mziki wetu sasa hivi nafikiri kila mtu anauona. Ukija ukiangalia yule engineer Chama sio yule ambaye unaomjua mwaka jana. Ukija ukiangalia Kamalade Luis Menino Mozambicano, yule jamaa ni hatari, yani anakimbia kama upepo. Kaka, kwa timu yetu tuliokuwa nayo, ukija ukiangalia yule Alibwali ya mikono yake kama kijiko. Yani tuna wachezaji tofauti ambao ulifikiria hao wa mwaka jana. Hawa mwaka huu kaka hatari, kuna yule si Lukosa yule. Yani kaka nakwambiaje? Yani kaka nakwambia mimi ninachosema tunamshukuru sana. Nachoshukuru sana yule anaitwa Chikwe Son, yule Chikwe Son.
Chikwende.
Chikwende Chikwe Son, Chikwe Son. Kaka nachokwambia mimi kwa timu yetu kwanza nashukuru sana uongozi wetu kwa kutuletea wachezaji kana kwamba sisi tunapata burudani. Leo tumecheza mpira mzuri na Mazembe. Mazembe sisi ni ndugu zetu. Hatuna tofauti sana na Mazembe. Na Mazembe wenyewe ameona kabisa kwamba Simba leo angeamua acheze mpira. Leo Mazembe alikuwa anakula hata 4. Tumekosa goli ngapi? Zaidi ya 15 baba.
Miamba miamba tu.
Kama 15. Sisi leo tumeingia kama kawaida tu, tumecheza mpira wetu kama kawaida. Kama zoezi. Yani tumecheza vizuri na wenyewe Mazembe, ndio maana utakuta sometime kama Chama baada ya funga alikuwa anatoa nje. Tumheshimu Mazembe. Hatukutaka kuwafunga, lakini tukasema kwamba tunataka tupate pointi 3. Chama yule, Chama atoe mpira nje. Kila kitu ungekuwa badarokota wenyewe kunyavu. Kaka, Simba hii hatari, narudia tena kukuambia ni kaka.
Wanazungumza kwamba chakula umekipika mwenyewe alafu umekula mwenyewe unakisifia tena ni kitamu. Ubingwa kama design wanasema mmejiwekea.
Kaka, sisi tumecheza na mabingwa Afrika. Ukawe leo tumecheza na timu, tumecheza na klabu bingwa.
Wewe kama sio bingwa ushiriki. Fiki hapo.
Sio hizi timu za ajabu ajabu tunacheza nazo zinakuja zinapaki paki lori zinasubiria zikitufunga, zikichukua kikombe kile cha pweza, wanatembea kila mtaa. Sisi tumecheza na bingwa Sudani, tumecheza na bingwa wa Kongo.
Mayowe kila sehemu.
Kaka, nazokuambia sisi tumecheza na watu. Kaka, sisi tumecheza na watu. Hawa wa Kongo ujue tuko nao hapa na wengi asilimia yao ni Simba Sports Club. Wengi wakina Papa Glandi, Papa Gland Kale wale wote wale, Gland Kale wote wale ni Simba Sports. Maskani yao kipata pamoja na Kongo. Nani asowajua? Tunao Simba wengi wenye mapenzi ambao wako Kongo lakini ni Simba Sports. Hawa Mazembe ingekuwa ndio kama timu zetu za ajabu ajabu kwamba kwenye kombe hili hapa ili wangewalika wasingekuja.
Upande wa pili hao.
Wewe sisi tunapanda ndege, wale wenzetu bado wanaendelea kupanda matembele. Kaka, mimi nachokwambia kaka, watalamba sana upepo.
Tunarudi kwenye ligi. Mechi ijayo Simba anaanza kumaliza vipolo vyake. Pengine unamwambia nini Yanga sasa kuelekea kwenye mechi ambazo zimesalia?
Kaka, mimi sasa hivi sina akili ya kuwaongelea Yanga nachokwambia. Sisi tunachukua ubingwa kama kawaida yetu. Miaka tena 10 kama alivyotuambia msemaji wetu, msemaji wa Afrika. Tena sio Afrika, msemaji wa dunia Haji Manara. Kasema mara 10 tunachukua ubingwa mara 10.
Shachukua mara tatu bado mara saba.
Wale jamaa zetu wanakukuruka, wale watakuwa wanapanda matembele, sio kwa tunapanda ndege kaka. Kaka, hii Simba hatari, mimi nakwambia hatari. Hii Simba hatari. Narudia tena kaka, Simba nyatini, Simba sio kuku. Hii hatari. Pasi hawatoki.
Hawatoki.